Niweka hapa, na kwa mantiki hiyo basi nina dhima ya kuwashawishi Watanzania, ya kuwaomba Watanzania na kuwatangazia Watanzania ya kwamba tarehe 31 wanatakiwa ama tunatakiwa wote kwa wingi wetu twende Benjamin Mkapa, twende tukashuhudie mashindano ya Qur'an. Lakini sababu ya pili ambayo imeniweka hapa ni kwa sababu ni Muislamu, na kwa Uislamu wangu huo ninawajibika kutenda mambo mema, na mambo mema ni pamoja na hili la kuwahamasisha na kuwaita Waislamu wenzangu kwa pamoja twende kwenye mashindano ya Qur'ani tukufu. Hili ni tukio la mashindano ama shindano la Qur'ani kama ambavyo yametokea mashindano mengine, lakini utofauti wake mkubwa tukio hili ni tukio la shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Hapo ndio kwenye utofauti mkubwa kati ya shindano hili na mashindano mengine. Na kwa nini shindano la wanawake la Qur'ani liwe na thamani kubwa? Katika dini yetu ya Kiislamu, wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli, na ndio maana kuna sura maalum inayohusu wanawake pekee, An-Nisa. Hakuna sura ambayo inahusu wanaume pekee. Niko sawa Sheikh Walid, eh?
Sasa.
Kitendo hiki cha kuwa na sura maalum kwa ajili ya wanawake pekee, An-Nisa, ni ishara ya kwamba hawa ni viumbe bora kweli kweli, na kama ni viumbe bora, na kwa kuwa